Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu kama ilivyo kawaida. Ndugu zangu katika iman, idha aradta tawfiq min Allah wal falah, ukitaka upate taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini pia upate mafanikio kwa haraka, fi kulli amalin, katika kila kazi, wa ayi amalin, katika kila kazi ambayo unataka kuifanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi yoyote ile unataka kuifanya, ili uweze kupata kipato, ili uweze kupata riziki za kuweza kukusaidia katika maisha yako haya ya duniani, basi wallahi fuata utaratibu huu ambao nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala, itakuijia taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na mafanikio yatakuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kila ukitaka kufanya kazi yoyote ile, basi fuata huu utaratibu. Iqra hadhihi alaya qabla an tabda alamal, soma aya hii kwanza kabla hujaanzisha kazi yoyote. Yani wewe una mathalan una mtaji wako, umeshapata mtaji wako, unataka kufungua biashara yako au unataka kufanya jambo lako fulani ili uweze kuingiza riziki zako, upate kipato, upate pesa. Sasa kabla hujafanya chochote kile, soma kwanza aya hii ambayo nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Sayatika at-tawfiki min Allahi jalla jalalu wal falah. Taufiki ya Allah subhanahu wa taala itakuijia, utaipata, lakini pia na mafanikio utayapata biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukisha kuwa uko tayari, una mtaji wako au una jambo lako mwenyewe wataka kulifanya, kwanza kitu cha kwanza swali raka mbili sunnatil haja. Ukishamaliza kuswali raka mbili, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mi'ata marra, mara 100. Kisha baada ya hapo fanya istighfari mara 100. Tunaposema istighfar bi maana astaghfirullah wa atubu ilayh, na tunaposema salatu ala nabi kwa ufupi utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam mara 100. Ukishamaliza hizo, kisha soma sasa hii aya ambayo ninakuelekeza hapa. Aya hii ndugu yangu katika iman, ni aya mujarabu sana, ni aya mujarabu sana sana. Ipo katika suratu Isra, ipo katika suratu Isra, ni aya nambari 80, Suratul Isra inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim wa qul rabbi adkhilni, wa qul rabbi. Aya hii imeanza na waqul. Sasa wewe hii waqul utaiacha, utaanza hapo rabbi adkhilni mudkhala sidiqi wa akhrijni mukhraja sidiqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Nairudia tena, rabbi adkhilni. Nimesema aya inaanza na waqul, hii waqul utaiacha, utaanza rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Aya hii utaisoma mara 41, utaisoma mara 41. Kisha baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachotaka kukifanya, chochote kile, iwe ni wataka labda kufungua biashara, wataka kujenga, wataka kununua kitu fulani, wataka chochote kile, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, akupe taufiki, akupe na mafanikio katika kile unachotaka kukianzisha. Basi wallahi utaniambia, utaona wepesi kabisa. Kama ni biashara utaona inaenda uzuri kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Usisahau kushare ndugu yangu, ili na wengine nao wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wengi miongoni mwetu ndugu zangu, unakuta mtu anaanzisha tu kama ni biashara, kama ni nini, hafanyi dua yoyote, hafanyi chochote kile, anaanzisha tu. Husda ni nyingi, maadui ni wengi. Fuata njia hizi utafanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.